Matapeli amenifanya mi bibi yao. Ngoja niwasomee message. Habari, kama unahitaji kazi, kazi ipo huku Katavi, ila usinipigie mimi, nakupa namba ya mjomba wangu. Mimi koo linaniuma, siwezi kuongea. Kwa maelekezo zaidi namba hiyo hapo. Tunapiga simu. Ngoja muone, ngoja.
Halo.
Halo,
Habari?
salama. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Niambie.
Umenitumia meseji kuhusu kazi, nilikuwa nataka.
Ah, unataka kazi?
Ndiyo,
Ah, sawa sawa. Sasa kuna kazi huko, wewe upo mkoa gani?
mimi niko huku Mbeya.
Upo Mbeya?
Ndiyo,
Aha. Sasa kuna kazi inapatikana huku Katavi.
ndiyo,
Kazi yenyewe ni ya kuuza vinyago, unawauzia wazungu vinyago.
ndiyo,
Sasa sisi tunahitaji watu walioko serious, ndio maana nikampa mdogo wangu kazi ya kukutumia meseji na nashukuru Mungu umeweza kunitafuta.
ndiyo. Alinitumia meseji akasema anaumwa yeye koo, anaendeleaje?
Ah, anaendelea vizuri tu, lakini Mungu atamsaidia, ndio mitihani yenyewe hiyo.
Aya, nilikuwa
Sasa upo serious kabisa unataka kazi? Maana mimi sitaki watu wanakuja afu baadaye wanaondoka. Sasa nataka watu walio serious.
ndiyo niko serious, ila nilikuwa nimemwambia na mama akasema anataka aongee na wewe.
Na hamna shida, hamna shida, mpe simu.
Halo baba.
Mama, habari?
Salama mwanangu, hujambo? Halo baba.
Naam mama, naam mama, kwema?
Kwema mwanangu, hujambo baba?
Jambo. Naona mtandao kidogo ulikuwa unasumbua mama.
Mwanangu ameniambia Lukasi, ameniambia kuna kazi.
Ndio kabisa, ni kweli mamangu.
Sasa mwanangu,
Ndio mama.
nani mjomba wako amesema eti anaumwa mwanangu, kaniambia baba.
Ni kweli anaumwa na koo lake linamsumbua, ndio maana alishindwa kuweza kuongea na kwa kutumia namba yangu ili niweze kumsaidia kwa sababu yuko hospitali na hali yake kidogo sio nzuri, ila tunamshukuru Mungu tu atapona, hamna shida.
Oho, mwanangu.
Sasa, naam mama.
Ehe. Ko sasa aje lini?
Sasa
Sasa aje lini kazini baba?
kazi anatakiwa kuripoti Jumatatu kwa sababu vinyago ndo vinakuwa vimeshafika Jumatatu, na ningependa kama yuko serious na kweli anahitaji kazi, maana hii kazi inalipa, umeona, kwa sababu vinyago anauzia wazungu 300,000, yeye tunampa 200,000, 100,000 na 900,000, umeona. Sasa tukimpa vinyago 10, unaona kama atapata ya pesa nyingi mwanao.
Hey, hey, mwanangu.
Mama,
Mwanangu, nashukuru sana baba. Sina cha kusema mwanangu.
mama, kweli kabisa, kweli kabisa mama, mama, kuwa na amani kabisa, kuwa na amani.
Sina cha kusema mwanangu. Naomba ukawe mtulivu kazini. Naomba ukawe mtulivu kazini Lukasi. Hey, mwanangu nashukuru sana baba.
Sasa mama, sasa cha kufanya
Baba. Mwanangu.
mwanao inabidi sasa aweze kufika Jumatatu hiyo kazini Katavi, umeona, na maelezo mengine itaweza kumsaidia, lakini kuna fomu anatakiwa aweze kujaza.
Pilikisiaga. Nashukuru mwanangu. Nashukuru mwanangu.
Sawa sawa mama. Sawa sawa, kuwa na amani.
Baba.
Sasa cha kufanya mwanao anatakiwa aweze kutuma shilingi 50,000 ili tuweze kumjazia fomu moja kwa moja ili kusudi Jumatatu akifika apitilize moja kwa moja kazini. Si unajua hii kazi watu wengi wanahitaji. Sasa mimi kama mwanao atakuwa serious, bora tu ni nini fomu moja kwa moja nini kila kitu, alafu kufikia Jumatatu anakuja moja kwa moja ofisini.
Mwanangu, sina la kusema mwanangu. Baba.
Mwanao anatakiwa atume 50,000 kwenye namba hii moja kwa moja ili kusudi mimi niende nikamchukulie fomu nikamjazie pale kwa mwenyekiti Jumatatu akifika anaingia kazini moja kwa moja.
Aha. Ina maana hiyo kazi baba anafanya na wazungu.
Anafanya kazi na wazungu kabisa, kwa sababu wazungu wengi wanakuwa wanakuja pale kwenye kampuni yetu.
Ukati
Yeye kazi yake anakuwa anawauzia vinyago. Kwa hiyo kila kinyago atakiuza kwa shilingi 300,000, yeye hela yake atachukua 200,000, sasa atatupa 100,000 tu.
unaenda kufanya kazi na wazungu Lukasi. Unaenda kufanya kazi na wazungu Lukasi. Naomba ukatulie, ukatulie mwanangu. Haya, haya mwanangu.
Sawa sawa mama, kuwa na amani.
Po nashukuru mwanangu.
Sawa.
Hiyo 50,000 natuma kwenye namba gani?
Na namba hii ukituma jina itakuja Johnson Abedi, Johnson Abedi itakuja jina.
Johnsoni?
Abedi, Abedi, Johnson Abedi.
Oho. Ogo mwa. Haya.
Sasa angetuma sasa hivi kabla haijafika saa 10 ili mimi nichukue fomu nijaze leo leo. Yeye Jumatatu akifika tu aingie moja kwa moja kazini.
Aha. Oho.
Yaani kama yuko hapo mwanao mpe tu moja kwa moja, mimi hapa sasa nikachukue fomu.
Hapo. Mwanangu. He, baba nashukuru ngane siakujoba gwe mwana ugwe atugera papa Lukasi baba. Mwanangu nenda mura 600,000 jilimo muibegi lyangu 600,000 egapo 50,000 kantumiru mwana ujo.
Lakini mama,
Mwanangu.
na kitu kingine ambacho nitasahau kukwambia, kwa sababu huku kuingia kazini huku huwa kuna zile overall ambazo wanavaa za vinyago.
Ndio.
Si unajua hii ni kampuni kubwa, maana wazungu hao wanakuja kwa hiyo kumkuta mtu kavaa majinsi manini, kwa hiyo watakuwa wao na zile overall zao za kuzia, si unajua
Aforori.
overall zinakuwa ni nguo ambazo zinakuwa ni za moja kwa moja na zivaa za moja kwa moja kusudi kuweza kupata nafasi za kusogea kwa wazungu kuweza kuwauzia.
Wanavaa ni nguo hizo baba.
Ni nguo.
Ndo mnawapa.
Sijua yeye anavaa size ngapi? Hebu mpe simu niweze kumuuliza anavaa mita ngapi ili tuweze kumfanyia mpango.
Aha, alikuwa ameenda kuchukua hela ili akatume. Haya, huyu Lukasi.
Sasa ili makato yasiwe mengi, maana tunataka tumchukulie nguo moja kwa moja hapa, kwa sababu nguo kuagiza kwingine inakuwa ni gharama sana. Kwa huku kuna nguo ambazo zinatolewa moja kwa moja huku na zinaprintiwa logo kabisa ya kampuni moja kwa moja. Kwa hiyo akifika tu Jumatano anachukua nguo anaingia zake kuuza vinyago.
Aha. Lukasi, njoo uongee na simu. Ugwesa kuno ugamba mwanangu.
Na mama.
Haya, huyu njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Ati kulonde mienda. Imienda ya mwafarori. Hehe, huyu. Alo.
Nani Lucas?
Naam.
Tena nakuangaikia hapa ili uweze kupata kazi, uweze kumsaidia mamako, sawa?
Asante. Hey, apijile.
Sasa wewe unavaa suruali mita ngapi?
Mita 2.5.
Mita 2.5. Aha. Na shati unavaa size gani?
Shati mimi sio mnene sana.
Aha. Sasa unasikia Lucas?
Naam.
Mwambie mama akupe shilingi 30,000 niweze kuchukulia nguo moja kwa moja hiyo overall ambayo itakuwa ina logo ya kampuni. Wewe utaweza kuingia karibu mpaka kwenye mahoteli ya wazungu wanapokuwa wamekaa, ukaweza kupata nafasi ya kuuzia vinyago. Sawa sawa Lucas?
Ay, ikulonde 30,000.
Mwambie mama akupe shilingi 30,000 uongeze na hiyo 50 utume hii kusudi kupunguza, kusudi uweze kupata nini? Kupata overall nzuri ambayo itakufanyisha kupata kazi kwa haraka pia na kuweza kuwa karibu na wazungu.
Asante. Mama, bati kulonda 30,000.
Haya, sawa. Na nini labda unazo?
Laba hapa, laba ninazo tu ambazo naendeaga kazini.
Sasa huku hawataki kuwa na raba, huku wanatakiwa wawe na zile self, unazijua?
Nini?
Safety boot, zile boot zinakuwa kubwa hivi nyeusi.
Hapana.
Sasa huko sidhani kama zitapatikana. Pia huku zipo. Wanavaa kiatu namba ngapi?
Namba 40.
Namba 40.
Ndio.
No. Namba 40, namba 40 itakuwa na shilingi ngapi? Namba 40. Sasa sikia. Mpe simu mama, mpe simu mama.
Elma. Baba.
Mama,
Na mwanangu.
Nimeongea na Lukasi.
Baba.
Nimempa maelekezo na amesema kuwa yuko serious na atafanya kazi kwa bidii. Sasa kwenye swala la mavazi
Mwanangu.
nimeshamwambia anatakiwa awe na form na nanilii na zile nguo za kazi. Sasa overall nimeshamwelekeza, sasa atatuma 30,000 ya overall nimchukulie hapa moja kwa moja.
Aha.
Kwa hiyo.